Hamjambo wanafunzi wa kidato cha tatu, naitwa Mwalimu Mohamed Said Salum, ni mwalimu wa Kiswahili. Tumekutana tena kuendelea na somo letu la Kiswahili. Kwa hiyo naomba usikivu wenu na utulivu wenu ili tuendelee na mada tutakayowasilisha. Kabla ya kuendelea, naomba ushirikiano wenu tufanye yafuatayo. Naomba muandike nomino au majina yoyote mnayoyafahamu. Mfano wa nomino: samaki nzuri, samaki nyingine, wali. Samaki anaendana na wali, Wali nzuri, nyingine kiti, kiti, nyingine meza, meza, kisu nzuri sana, kisu. Kwa hizi ni nomino au majina. Hizi ni nomino au majina. Kwa hiyo leo tutasoma mada ifuatayo: ngeli za majina. Tutasoma mada ya ngeli za majina. Baada ya kumaliza mada hii, wewe mwanafunzi wa kidato cha tatu utakuwa na uwezo au utaweza kufafanua dhana ya upatanisho wa kisarufi. Vile vile utakuwa na uwezo wa kuandika habari zenye upatanisho wa kisarufi. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja katika mada hii. Kabla ya kuendelea na hatua nyingine, naomba muangalie haya majina au muangalie hii karatasi ambayo ina majina. Kwa hiyo sehemu ya kwanza hii ina majina kama nini? Mnaiona? Samaki, ndiyo. Samaki, ng'ombe, paka. Duara la kwanza ile, umeona majina yale, samaki, ng'ombe, paka. Duara la pili lina majina kama nini? Ndiyo, kisu, kisu, kibiriti, kiatu, kibakuli. Ni majina katika duara la pili. Katika duara la tatu naona kuna majina kama yai, jiwe, jicho nzuri, jembe. Haya, tumeona yale majina ambayo yamezungushiwa maduara katika karatasi yetu. Kwa hiyo haya ni majina au nomino. Mnadhani kwa nini haya majina au nomino yakawekwa katika maduara? Haya ni majina ya nani haya? Ndiyo, ng'ombe, samaki, paka, nyoka. Hao ni viumbe hai. Nzuri sana. Hao ni viumbe hai. Hao hivi ni nini? Ni vitu. Sawa eh? Visivyo na uhai. Na hivi hali kadhalika ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa tumegawa majina eh? Kwa hiyo hapa tunagawa majina. Hivi unaweza kusema ni viumbe hai, hivi ni vitu na hivi ni vitu. Kwa hiyo tunaposema ngeli za majina, ngeli za majina ni nini? Kugawa katika makundi. Nzuri sana. Inaonekana na wanafunzi wazuri. Kwa hiyo ngeli za majina ni utaratibu wa kugawa majina katika makundi yake. Kwa hiyo utaratibu huu wa kugawa majina katika makundi yake tunasema ni ngeli za majina. Kwa hiyo majina haya yanagawiwa katika makundi kulingana na yalivyo. Tutatumia utaratibu gani kugawa majina katika makundi yake? Tunatumia utaratibu gani kugawa majina katika makundi yake? Kwa Kuna mitazamo miwili ambayo tunaweza kuitumia kugawa majina katika makundi yake. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa kizamani ambao tunaita mtazamo wa kimapokeo. Mtazamo wa kimapokeo au mtazamo wa kizamani. Huu naomba tu tuufahamu unazingatia nini katika kuzigawa ngeli, ila si muktadha wetu kuushughulikia sana, ila tunaomba tuufahamu kwa sababu upo. Mtazamo huu wa kimapokeo ni mtazamo wa kizamani ambapo tutazigawa ngeli au ulikuwa unazigawa ngeli kulingana na maumbo ya umoja na wingi. Kwa mfano, tunachukua nomino zetu hizi. Kwa mfano, kiatu. Kiatu, umoja wa kiatu umbo lake linaanzia na ki. Vikiwa vingi vile vitaitwaje? Viatu. Nzuri sana. Viatu. Umbo lake la wingi litakuwa vi. Kwa hiyo hapa mtazamo huu wa kimapokeo au mtazamo wa kizamani ulikuwa ukiangalia umbo la kwanza la umoja na wingi katika kuzigawa ngeli. Kwa hiyo hapa tutapata ngeli ya kwanza au tutapata ngeli ya ki vi. Kwa hiyo majina yote ambayo yatakuwa yanaanzia na ki katika umoja wake na vi katika wingi yake yatawekwa katika kundi lile la ngeli. Huu ni mtazamo wa kwanza. Nimesema huu ni mtazamo ambao nimekupeni muelewe ulikuwa ukizingatia nini. Wanaangalia umbo la umoja na wingi katika nomino. Nomino yoyote ambayo ilikuwa inaanzia ki katika umoja na vi katika wingi wake, basi tutagawa majina haya, tutaingiza katika ngeli ya ki vi. Kwa mfano, nomino nyingine labda mti. Mti, kiambishi chake cha umoja nini? Ni m. Ikiwa mingi tutahitaji miti. Kiambishi cha wingi pale kitakuwa mi, au umbo linaloonyesha wingi mi. Kwa hiyo hapa tutapata ngeli ya m mi. Kwa hiyo majina yote au nomino zote zitakazokuwa na kiambishi cha umoja katika nomino m na kiambishi cha wingi katika nomino mi, tutaingiza katika ngeli ya m mi. Kwa hiyo hapa mti unaingia, nini nyingine? Msitu, sawa sawa. Kwa hiyo majina yote yatakuwa yanaingia katika ngeli hizi. Sasa huu ni mtazamo tunasema wa kizamani, mtazamo wa kimapokeo. Sasa tunakuja katika mtazamo wa pili ambao ni mtazamo wa kisasa. Tunazigawa ngeli kwa mtazamo wa kisasa. Mtazamo huu wa kimapokeo ulileta changamoto kwamba majina mengi sana yalikosa ngeli, hayakupata ngeli zake, hayakuingizwa katika makundi yake. Wataalamu wakaja na mtazamo mpya, mtazamo ambao unagawa ngeli katika makundi yake kwa kuzingatia upatanisho wa kisarufi. Kwa kuzingatia upatanisho wa kisarufi. Kwa hiyo huu ni mtazamo wa kimamboleo. Ni mtazamo wa kimamboleo, ni mtazamo wa kisasa ambao tutazigawa ngeli katika makundi yake kwa kuangalia upatanisho wa kisarufi. Naomba muangalie sentensi zifuatazo. Kabla ya kuangalia sentensi, naomba mnifanyie kitu kimoja. Munitungie sentensi moja ambayo iko katika hali ya umoja. Mfano, mtoto anasoma. Nzuri sana. Mtoto anasoma. Nzuri sana. Kuna sentensi hapa, mtoto anasoma. Hii iko katika hali ya umoja. Sawa, eh? Ile sentensi ipeleke katika hali ya wingi, utasemaje? Utasema watoto wanasoma. Ndiyo. Watoto wanasoma. Haya, kitu gani katika sentensi hizi mbili kinakwambia hapa hii sentensi iko katika hali ya umoja Na hii sentensi hii iko katika hali ya wingi. Ni nini? Nomino, eh? Nomino kwanza, halafu kitenzi. Kwa hiyo nomino iko katika hali ya umoja na kitenzi kiko katika hali ya umoja. Nomino hii sentensi ya pili iko katika hali ya wingi na kitenzi kitakuwa katika hali ya wingi. Kwa hiyo basi, hali ya makubaliano baina ya nomino na kitenzi katika lugha ya Kiswahili tunasema ule ni upatanisho wa kisarufi. Kwa hiyo upatanisho wa kisarufi ni nini? Upatanisho wa kisarufi ni makubaliano yanayojitokeza baina ya nomino na kitenzi. Nomino ikiwa katika hali ya umoja, sharti na kitenzi kiwe katika hali ya umoja. Nomino ikiwa katika hali ya wingi, sharti na kitenzi kiwe katika hali ya wingi. Kwa hiyo upatanisho wa kisarufi ni makubaliano yanayojitokeza baina ya nomino na kitenzi. Kwa hiyo huu ni upatanisho wa kisarufi. Tumesema kwamba mtazamo wa kimamboleo unazingatia upatanisho wa kisarufi katika kuzigawa ngeli. Upatanisho wa kisarufi ni nini? Upatanisho wa kisarufi ni makubaliano yanayojitokeza baina ya nomino na kitenzi. Kitenzi kiko katika hali ya wingi, sharti nomino iwe pia katika hali ya wingi. Kitenzi kiko katika hali ya umoja, sharti na nomino iwe katika hali ya umoja. Kwa hiyo huo ni upatanisho wa kisarufi. Sasa wataalamu wa kuzigawa hizi ngeli wakazingatia hichi kigezo kwamba ili uzigawe ngeli maana yake uweke upatanisho wa kisarufi. Na sasa katika kuzigawa ngeli hizi wakatumia njia ambayo majina mengi au makundi mengi ya majina yakapata ngeli zake. Wakaondoa ule utata kwamba majina mengi yalikosa ngeli kwa kutumia ule mtazamo wa kimapokeo wa kizamani. Sasa tuweke, baada ya kuziona sentensi hizi, tuangalie upatanisho wa kisarufi unakuwaje. Kwa mfano, mtoto anasoma, watoto wanasoma. Katika kuzigawa ngeli zetu hapa tutachukua maumbo ya vitenzi badala ya maumbo ya nomino kama yalivyokuwa yakichukuliwa zamani. Maumbo ya vitenzi katika hali ya umoja na wingi kwa kuzingatia upatanisho wa kisarufi ambao ni makubaliano baina ya nomino na kitenzi. Kwa hiyo hapa tutagawa ngeli zetu katika utaratibu huu. Kwa mfano, mtoto, umbo la nomino katika kitenzi hapa litakuwa nini? A. Nzuri sana, litakuwa a. Umbo la nomino la kitenzi katika hali ya wingi litakuwa nini? Wa. Kwa hiyo hapa tutapata ngeli ya a wa. Tutapata ngeli ya a wa. Hivyo basi majina yote ambayo yatakuwa yana katika kitenzi yatakuwa yanaanzia na a katika umoja na wingi wake yakianzia na wa, yataingia katika ngeli ya a wa. Mfano, kwa mfano majina gani? Sasa hapa ukitaka kutunga hii ngeli au ukitaka kupata hii ngeli, ukichukua jina lako unalitungia sentensi katika hali ya umoja na wingi. Baada ya kutunga sentensi, unachukua majina au viambishi vya umoja katika kitenzi na viambishi vya wingi katika kitenzi, ndio unatengeneza ngeli. Kwa hiyo majina yote ambayo katika kitenzi yataanzia na a katika umoja na wa katika wingi yataingia katika ngeli ya a wa. Kwa mfano, jina gani jingine? Katika karatasi yetu hii jina, kwa mfano samaki, utaliingiza katika ngeli gani? Tunga sentensi. Ngeli ya itaingia katika ngeli ya awa. Kwa hiyo hapa samaki ataingia hapa, samaki ataingia, nyingine kuku, ndio kuku, Huku ataingia hapa nyingine ng'ombe, ng'ombe ndio ataingia ng'ombe. Kwa hiyo hapa majina yote yenye kuanzia na vile katika umoja katika kitenzi na katika kitenzi, wingi wake katika kitenzi atakuwa na umbo la wa, yataingia katika kundi hili. Kwa hiyo hapa ni kwamba majina yote ya viumbe hai, awe mdudu, awe mwanadamu, awe mnyama, yataingia katika kundi hili. Kwa mfano sisimizi ataingia hapa, kobe ataingia hapa, chura ataingia hapa. Kwa hiyo majina yote yenye mwelekeo ule yatakuwa hivyo. Kwa mfano samaki, ng'ombe, paka, nyoka. Hili kundi lote lina majina limewekwa hapa kwa sababu hili ni kundi linaloingia katika ngeli ya a wa. Sawa eh? Tuangalie kundi jingine hili. Lina majina kama kisu, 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 kibiriti, kiatu, kibakuli. Tutengeneze ngeli yake. Majina haya kisu, kibiriti, kiatu, kibakuli yataingia katika ngeli gani? Katika kutafuta ngeli, tunga sentensi hapa, usisahau, katika hali ya umoja na wingi, chukua maumbo ya umoja na wingi katika sentensi. Tutapata ngeli gani? Ki, vi. Nzuri sana. Ngeli ya ki, vi. Nzuri sana. Tutapata ngeli ya ki, vi. Kwa hiyo majina yote unapotunga sentensi, katika umoja akiwa na ki, katika wingi akiwa na vi, tutapata ngeli ya ki, vi. Nzuri sana. Kwa hiyo hapa kisu, kibiriti, kiatu na kibakuli yamewekwa katika kundi moja hapa kwa sababu haya yote yameingia katika ngeli ya ki, vi. Sawa eh? Tuangalie kundi la tatu hili. Kuna majina kama nini? Ya jiwe, yai. Yai nzuri. Nyingine jiwe. Jiwe, ehe. Hapa haya majina yataingia katika ngeli gani? Kuna yai, kuna jiwe, kuna jiko, kuna jembe hapa yataingia katika ngeli gani? Utaratibu ni huu huu. Kwa hiyo katika ngeli ya li, ya. Kwa hiyo majina yote yatakayokuwa na sura ile, yani katika wingi yataanzia na ya katika kitenzi chake, katika umoja yataanzia na li, yataingia katika ngeli ya li ya. Sawa eh? Kwa hiyo hapa tumegawa ngeli kwa kutazama mtazamo wa kimamboleo ambao tunaangalia upatanisho wa kisarufi, ambapo ni makubaliano yanayojitokeza baina ya nomino na kitenzi. Sawa eh? Kwa hiyo tunaweza kugawa majina mengi kadri tuwezavyo tukapata yanaingia katika makundi gani. Sawa eh? Feni linaingia katika kundi gani? Liya. Ndiyo. Kisu, kibiriti, kiatu kikaingia katika kivi. Je, kwa mfano mimi nitoe kazi hapa. Kwa mfano ukuta unaingia katika ngeli gani? U Z. Nzuri. U Z. Ukuta umeanguka, kuta zimeanguka. Nzuri sana. Kwa hiyo hapa unapotaka kugawa ngeli katika makundi yake unatumia utaratibu wa upatanisho wa kisarufi. Katika upatanisho wa kisarufi utazigawa ngeli hata zikiwa nyingi kiasi gani. Japokuwa unaweza ukapata changamoto kidogo katika kuzigawa ngeli, lakini ngeli nyingi, yani majina mengi hapa yataingia katika makundi yake. Kila jina litaingia katika makundi yake. Meza hii itaingia katika kundi lake ambayo itakuwa nini? Meza. E Z. Nzuri sana. Meza imevunjika, meza zimevunjika. Kwa hiyo utapata ngeli ya E Z. Nyingine nini? Kalamu. Kalamu utapata ngeli ya E Z. Nzuri sana. Kwa hiyo hapa Tunaangalia mada yetu ya ngeli za majina. Ngeli za majina ni nini? Ngeli za majina ni utaratibu ambao tunagawa majina au nomino katika makundi yake. Kila nomino zenye mwelekeo mmoja tunaziweka katika kundi lake. Taa, feni, kiti, samaki. Kila nomino tunaiweka katika kundi lake. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa kugawa majina katika makundi yake kwa kuzingatia upatanisho wa kisarufi. Hivyo basi, kwa kuzingatia upatanisho wa kisarufi, majina mengi yanaweza kubebwa na ngeli ambazo zimejitokeza kama tulivyoziona. Hivyo basi, mpaka hapo kuna swali? Hakuna swali? Haya. Sasa nini maana ya ngeli? Nini ngeli? Kama hamna swali nakuulizeni mimi, nini ngeli? Nzuri sana. Ngeli ni utaratibu wa kupanga majina katika makundi yake. Sawa eh? Kwa nini tunapanga majina katika makundi yake? Kwa nini tupange majina katika makundi yake? Kwa nini? Ni kujua majina yale, kila jina linaweza kuingia katika kundi gani ili tupate urahisi wa kuyachambua. Nzuri sana. Haya. Kabla ya kumaliza na darasa letu la leo, naomba tuchukue kazi hii ya nyumbani tukaifanye. Hii ni kazi ya nyumbani. Kazi ya nyumbani mtafanya hii. Swali la kwanza, panga majina yafuatayo katika makundi yake. Swali la kwanza, panga majina yafuatayo katika makundi yake. Majina yafuatayo: samaki, uji, kiatu, kuni, makala. Kwa hiyo utapanga majina haya yafuatayo katika makundi yake. Majina hayo hapo utayapanga katika makundi yake. Swali la pili utalijibu hili: majina gani hayakuweza kupata ngeli? Katika majina uliyopewa, majina gani hayakuweza kupata ngeli? Haya, hadi hapa tumefikia mwisho wa darasa letu ambapo leo tumejifunza ngeli za majina. Natumai mmefaidika na darasa ya leo na mnaweza kutumia elimu mliyoipata hapa kwa kuwafunza wengine na kujifunza zaidi. Hadi wakati mwingine, na kuageni, kwaherini, tutaonana. Asanteni.